Shirika la Uhifadhi wa Mazingira Duniani WWF limezindua mradi wa usimamizi wa mikoko kwa ustahimilivu wa athari za mabadiliko ya tabia nchi na uboreshaji wa maisha ya jamii, ambapo utajikita katika maeneo ya Kilwa, Kibiti na Pwani. Dr. Amani Ngusaru ni mkurugenzi mkazi wa shirika hilo.
Tuna miradi mingine ambayo ilikuwa inafadhiliwa na WWF. Kulikuwa na ule Wayo Mangrove Network na kwa hiyo huu sio mradi pekee, ni mradi pekee ambao tumeshuka chini. Hii miradi mingine tulikuwa tunaangalia mambo ya regional na mambo ya policy, lakini sasa tunakwenda kushuka chini. Na itoshe tu kusema kwamba matarajio ya mradi huu ni kuimarisha usimamizi wa jamii wa maeneo muhimu ya mikoko na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika jamii za pwani kwa kuangalia mfumo wa ekolojia ya Tanzania. Tunatarajia kwamba jamii za ukanda huu wa pwani zitatambua haki na wajibu wao wa kusimamia na kunufaika na mikoko iliyo wanayoilinda na pia kupunguza athari ya tabia nchi.
Akizungumza na jamii ya watu wa Pwani walioshiriki katika uzinduzi huo, mgeni rasmi Profesa Dos Santos Silayo, ambaye ni kamishna mhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, anaelezea uwezo mkubwa wa mikoko katika kulinda mazingira, huku akitoa pongezi kwa WWF kuja na mradi kama huo.
Na ndugu wahifadhi wenzangu, tunapozungumzia hifadhi za mikoko inakuwa ni faraja kubwa sana kwetu, kwa sababu ukiacha tu kwamba tuna mikoko tunaiona, lakini nyuma ya rasilimali hizo za mikoko yako mambo mengi ambayo pengine inaweza kawa wengi wetu hatuyajui. Lakini kupitia mradi huu sasa, kama ambavyo imeanza kupata wasilisho asubuhi, mmeona kwamba kutakuwa na mfululizo wa kutoa elimu kwa umma, semina, tafiti na mrejesho wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tutajua mengi kuhusu mikoko kupitia mradi huu. Umuhimu wake katika uchumi, sasa hivi tunazungumza uchumi wa bluu, yote yaliyo ndani ya maji na yaliyo juu ya maji kama ambavyo tunayaona sasa, lakini yale yote ambayo yanaweza sasa kufanyika katika maeneo hayo ambayo yanapata mwingiliano wa mifumo hii ekolojia ya pwani na misitu au mifumo ekolojia ya misitu yote ya pwani kwenye kipande cha mita kadhaa kutoka maji yanakoishia. Na tunapozungumzia mikoko, ndugu zangu, tunazungumzia mifumo ekolojia ambayo inahifadhi pwani, fukwe zetu zinahifadhiwa na uoto wa hii miti.
Kilwa ni moja kati ya eneo ambalo mradi huu wa mikoko utatekelezwa. Christopher Ngubiagai ni mkuu wa wilaya ya Kilwa.
Ndugu wadau, kwa kweli kikao chetu cha leo ni pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inazungumzia masuala ya ulinzi na utunzaji wa mazingira na hasa katika rasilimali za bahari. Ndugu viongozi, uzinduzi wa mradi wetu wa mangrove au wa mikoko ni muhimu kwetu sote, sisi sote ambao tuko hapa leo. Lakini kikubwa ambacho mimi kama mwenyekiti nimefurahishwa nacho ni swala zima la ushirikishwaji wa jamii. Dr. Hongera sana Dr. Amani Ngusaru kwa kuwekesha programu lakini ni shirikishi.
Je, jamii iliyoshirikishwa katika mradi huu inasemaje?
Tumeupokea na tutazidi kuendeleza kadiri unavyokuja. Nitaenda kubadilisha mazingira kutokana na kule tulikotoka, tulikuwa tunapanda miti lakini hatujui nini maana ya miti au maana ya mazingira. Lakini sasa hivi badala ya kupata elimu hii, na mimi kama ni mwenyekiti wa eneo lile au na vijiji vingine, nitakuwa ni chachu mojawapo wa kusimamia mazingira ni nini na kutoa elimu, na hata kama mtamkuta mtu anauharibu ule msitu au anaharibu ile miti, nitakuwa na sheria ya kuisimamia na kujua wapi sehemu gani nimpeleke.
Hapa sisi tumepata vitu vingi: utunzaji wa mazingira, kuhakikisha kwamba kila mmoja katika kada yake au katika sehemu yake anasimamia vizuri ili uoto wa asili urudi kama vile tulikotoka nyuma kabla ya sisi, kwa sababu sisi mradi umekuja hivi kipindi cha nyuma, lakini huko nyuma tulikotoka hakukuwa hivi, kumebadilika sana. Lakini ili turudi katika uoto wa asili, basi twende tukasimamie wote kwa pamoja.
Hata hivyo, lengo la mradi huu ni kuimarisha ustahimilivu wa jamii za pwani na mifumo ya ekolojia ya ukanda wa pwani dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, huku mradi huo ukibeba matarajio ya jamii kunufaika kutokana na kuimarika kwa usimamizi wa misitu ya mikoko na rasilimali zilizomo. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.